Ustadhi Abdalla Mdigo amejitokeza kufichua hali ngumu inayoikumba madrasa ya Mukaddas iliyoko Tiwi Kanu, kaunti ya Kwale.
Sisi tunafundisha madrasa na changamoto malipo. Malipo ambayo kwamba tunalipwa katika madrasa hii, wallahi wabillahi watallahi, hata mtu mfanyikazi wa nyumbani kumwambia afanye kazi kama hii, hakuna ambaye anaweza kufanya kazi kama hii ya madrasa.
Mdigo amesema pamoja na wenzake wawili wanalazimika kufundisha watoto wapatao 100 katika mazingira yenye changamoto kubwa, huku wakilipwa shilingi 1,000 tu kwa mwezi.
Pesa zinazotoka madrasa ni shilingi 3,000, na 3,000 hizi zinagawanywa kwa walimu watatu. Vipi maisha kama haya?
Pamoja na malipo hayo duni, wameshikilia kuwa wanaendelea kufanya kazi hiyo kwa ajili ya radhi za Mwenyezi Mungu.
Na tukisema tunaacha kufundisha ni lawama juu ya dhambi, kama alivyosema Mtume, al-itabu kabla al-ikabi, lawama juu ya dhambi. Kwa sababu maisha kama haya ni lawama. Usipofundisha kama elimu uko nayo unapata lawama kwa Mwenyezi Mungu. Sasa utafanya nini? Ndio hapo sisi tumekaa, kilio chetu ni kwamba tunalia kwa ajili ya malipo.
Ustadhi Abdalla Mdigo ametoa wito wa dhati kwa wafadhili, washirika na watu wenye nia njema kujitokeza kuwasaidia ili watoto hao waendelee kupata elimu bora ya dini bila vikwazo.
Kwa hiyo tunaomba msaada, angalau tupate msukumo, tupate mfadhili ambaye atatufadhilia madrasa yetu hii ya Bilwadi al-Muqaddas Tuwa katika eneo la Kanu. Tunaomba mtunyenyekee katika nyumba hizi tukufu ambazo kwamba mbele ya Mwenyezi Mungu zitaenda kutuweka mahali pazuri peponi.
Nikiripotia Al-Haajar TV kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Abdurrahman Toya.